Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, ni siku nyingine njema kabisa ya Jumatano ya Agosti 21 mwaka 2019. Ni matumaini yangu mzima wa afya njema popote pale ulipo. Mimi pia ni mzima na na furaha tele kukuletea uchambuzi wa magazeti wa siku hii ya leo kama inavyokuwa kila asubuhi, ambapo huwa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Daily News pamoja na HabariLeo. Karibu sana, jina langu ni Janet Mesomapya. Naanza na gazeti la Daily News, ukurasa wa mbele una habari kuu inayosema ATCL yaanza mazungumzo na mashirika ya ndege kukuza soko SADC. Ni kubwa hiyo, lakini pia kiwanda cha kwanza kuchakata dhahabu kuanza kazi Oktoba mwaka huu 2019. Lakini habari nyingine pia ni JPM aipongeza mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali kwa kazi nzuri, pia imetokea kwenye ukurasa wa mbele. Na Waziri Kabudi atoa changamoto wajasiriamali wazawa namna ya kuuza bidhaa zao soko la SADC. Hizo ni kubwa kabisa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Kwenye michezo na burudani ambao ni ukurasa wa nyuma, Simba yaandaa mkakati mzito dhidi ya UD Songo ya Msumbiji, lakini pia kukosekana kwa leseni za CAF kikwazo kwa Shikalo na Molinga kucheza dhidi ya Rollers. Na nyingine ya michezo ambayo utaipata kwenye gazeti hili ni timu ya taifa chini ya miaka 15 ya pania kurejesha matumaini leo dhidi ya Sudani Kusini. Ukipata nakala ya gazeti hili utasoma habari hizi ambazo nimesoma hapa pamoja na nyingine nyingi. Lakini pia kwenye ukurasa, tukihamia ukurasa wa mbele wa gazeti la HabariLeo, kubwa ni Kabudi aja na matatu ya kuanza nayo SADC. Lakini pia Wizara ya Viwanda kusaka masoko nje ya nchi, pia undani wake unapatikana kwenye gazeti hili. Mabalozi wabeba maazimio ya SADC na vituo vya afya 119 vyakamilika. Hizo ni habari ambazo zimetoka kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Kwenye ukurasa wa nyuma ambao ni wa michezo na burudani, hatuna tatizo na Zahera, hayo yamesemwa na Yanga. Lakini pia Simba yaisukia mipango UD Songo ni nyingine hiyo ya michezo. Miss Tanzania kesho kutwa na Manchester United waungana kupinga ubaguzi dhidi ya Pogba. Ni nyingine pia hiyo ambayo imepewa kipaumbele kwenye kurasa za michezo za gazeti hili la Habari Leo. Ukipata nakala ya magazeti haya mawili Daily News na HabariLeo utasoma habari hizi ambazo nimekusomea hapa, lakini na nyingine kemkem ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Sisi tuendelea kuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Kama hauja subscribe, fanya hivyo ili upate video zote ambazo tunaziweka hapo kwa saa 24, lakini usiache kutembelea tovuti zetu ambazo ni www.habarileo.co.tz na www.dailynews.co.tz na kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante sana kwa kuungana nami kwenye uchambuzi wa magazeti wa leo. Jina langu ni Janet Mesomapya. Siku njema kwako.